Watu 14 walifariki na wengine 13 kujeruhiwa kufuatia ajali katika barabara ya Lodwar Kakuma jana usiku.
Na ajali hiyo iliyotokea baada ya dereva wa lori lilokuwa likisafirisha abiria na mizigo kukosa mwelekeo na kuanguka katika mtaro kandokando ya barabara.
Na kama Laura Otieno anavyoarifu ni kwamba miongoni mwa waliofariki ni watoto wanne.
Kulingana na rekodi za polisi, dereva wa lori hili lililokuwa likisafirisha abiria 26 pamoja na mizigo alikosa mwelekeo na kubingiria hadi kwenye mtaro ulio kando ya barabara kuu ya Lodwar Kakuma katika eneo la Kakwamuyen. Manusura wa ajali hii wanadai kuwa dereva alijaribu kukwepa kugonga ngamia aliyekuwa akivuka barabara kabla ya kupoteza mwelekeo na kusababisha ajali mwendo wa saa 4 usiku ambapo watu 14 walipoteza maisha papo hapo.
Vile aligonga ile ngamia, alikuwa anapita ile nafasi ile gari ingine ilikuwa inatoka huko. Kwa hapa hivi akagonga ngamia ya mwisho. Ngamia tu sio kubwa sana, akagonga nyuma hapo hivi. Sasa tairi ikalipuka, ya mbele ikalipuka ikabasi. Sasa gari kaenda tu ikiendaenda hivi. Sasa tukaingia kwa mtaro hivi, gari kama hivi. Mtu ikakuwa juu.
Aidha, watu 13 walipata majeraha na wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar.
From the 13 cases, 4 were adults, female, 7 were males, adults, and we had two children actually. So from the 13, they are currently at fairly good condition, undergoing treatment at the hospital. The situation is currently at calm, and we feel things are going on well.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Lodwar ikisubiri uchunguzi wa maiti, huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.